Brothers Weta, akiwemo Musalia Mudavadi, akiwemo pia Wycliffe Ambetsa Oparanya, ya kwamba sisi kama Mulembe Nation lazima tuongee lugha moja. That is the only way our numbers at the second largest community in Kenya tutaiweza kuheshimika. Watu wanachekelea Waluhya kwa sababu we are so divided and yet we have the numbers. My dream ni kwamba in 2032 we should be having a Luhya presidential candidate. Hiyo itawezekana in case and if the Luhya nation wanaongea lugha moja. Hapo tuko pamoja, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuongea na ndugu zangu wakubwa kina Weta, Musalia, Wycliffe Ambetsa Oparanya, hata Eugine Wamalwa akiwa pale ndani, so that we can have a one united front. Kwa sababu leo ni siku ya vijana, mimi nawatakia kila la heri. May the best team win. Na nikuja hapa na mchango wangu kidogo wa kuboost my friends wa shilingi 200,000 ambayo nitaacha hapa, na sisi ni wale wa kusema na kutenda.